Basi wakati nimekaa pale nyumbani mimi na sina ile wala ile, mara ile binti naye akafika. Akanambia sasa leo nataka nikuonyeshe michezo mizuri sana. Nikamwambia michezo ipi hiyo? Akanambia hii michezo huwa tunapenda kuicheza sana tukiwa hewani. Nadhani huwa tunaenda tu, hujui tunaenda vipi. Na mara nyingi wewe unapenda kuwa nyuma yangu. Sasa leo nataka wewe mwenyewe ndio uendeshe kila kitu. Basi mzee, tukaingia ndani pale tukafanya maandalizi, tukawa tumeondoka. Tumeenda bana, kuna sehemu walikuwa maandaa bana, kuna sherehe, watu wengi sana ambao na wenyewe ni washirika. Tulifika pale tukajumuika nao.
Eh.
Basi zikawa ni furaha za hapa na pale. Basi tukaambiwa sasa kesho yake tukutane, tupewe majukumu ya kufanya, na kutoa sadaka watatoa sadaka. Basi mzee, tukawa tumekaa pale.
Mm.
Kesho yake kweli tukapewa majukumu ya kutoa sadaka.
Eh.
Basi ilipofika siku yangu mimi ya kutoa sadaka, mimi nikawaambia kwa mimi, kwa ndugu niliyebaki naye hapa ulimwenguni, ndugu yangu nilitoka naye tumbo moja, ndugu mmoja tu, naye yupo mjini huko,
Aha. Sawa.
na hata kama nikitoa huyo sitakuwa na mwingine tena ikifika zamu ya kutoa sadaka. Basi yule akanambia inabidi umtoe huyo huyo, alafu itakapofika zamu yako tutajua jinsi gani ya kufanya. Basi mzee, kutokana na kale ka staili ka ule mchezo jinsi kalivyokuwa, basi nilikuwa nimenogewa sana na kuanza kufanya vitu vya ajabu.
Mm. Eh.
Mzee, nilikuwa mtu mmoja hatari sana. Yaani kadri siku zilivyokuwa zinaenda ndivyo nguvu mimi kwangu zilivyokuwa zinaongezeka. Yaani japokuwa nilimkuta dadangu kwenye kile chama, basi mimi nilitamani niwe mara mbili yake.
Mhm.
Basi ilipofika siku ya kutoa sadaka za miangu mimi, basi mimi nikawa nimemtoa dadangu. Nikamtoa dadangu pale. Akanambia basi unataka ukamlete. Basi nikamwambia yule dadangu mwingine huyu mtoto wa mamangu mdogo, tukawa tumeondoka.
Mm.
Nimerudi paka mjini kule. Tulifika kule tukamkuta dada yuko nyumbani kwake pale amekaa ametulia, tukasalimiana. Basi akawa ametuandalia chakula pale, tukawa tumekula.
Okay.
Sasa mimi kuna dawa ambayo nilikuwa nayo.
Mm.
Nikasema huyu natakuwa tumchukue kwa siri ya kumuumiza tumbo.
Eh.
Basi nikamwambia dadangu, kwani mimi nakula umekaa pembeni? Akasema mimi kangu nimeshakula. Nikamwambia hapana wewe dadangu ni siku nyingi sana. Basi sogea hata nikulishe. Aliposogea mzee hivi ile kumlisha tu hivi, basi akawa amemeza na zile dawa mzee.
Mm.
Yaani dakika 5 zilikuwa nyingi, akaanza kulalamika tumbo.
Eh.
Lalamika tumbo sana, lalamika tumbo, akalalamika tumbo, akalalamika tumbo, akalalamika tumbo. Basi mzee tukawa tuna budi ya kumbeba kumkimbiza hospitali.
Mm.
Basi tulipompeleka hospitali pale, wakawa wamemwekea dripo pale mpaka usiku.
Mm.
Tuliporudi sisi tukawa tumerudi nyumbani, tukawa tumemwacha hospitali. Basi
Mm.
tuliporudi nyumbani pale tumekaa, ilipofika usiku tukaondoka tukaenda kwenye kilinge kule.
Mm.
Fika kwenye kilinge kule, yule mkuu akanambia, vipi? Mbona ahadi yetu haijatekeleza?
Mhm.
Nikamwambia hadi tayari, labda nimebakiza tu kumleta hapa. Basi mzee nikatoka pale kwa kasi nikaenda mpaka kule hospitali nikamkuta dadangu kalala.
Mm.
Basi mzee mimi nikawa nimemchukua kimazingara pale.
Mm.
Basi nikawa nimemchukua pale tukawa tumeondoka naye mpaka kule kambini, nikafika nikamkabidhi pale. Basi kesho yake asubuhi watu wanaamka kule hospitali, yule sister yangu mimi akawa amefariki.
Mm.
Basi tukaenda tukakaa pale tukafanya utaratibu wa mazishi.
Mm.
Yule mkuu akanambia unatakiwa umchukue
Eh.
ukamtunze nyuma ya mlango.
Aha.
Watakapokwenda kuzika, wewe ndio hapo utakapokuja kumtoa na kuja kumleta huku rasmi.
Mm.
Basi mzee bana, unapochukuliwa kichawi sio kwamba
Mm.
pale kitandani watu wanakuona ni wewe umekufa. Lakini pale kitandani huwa kuna vitu aina mbalimbali. Anaweza kuwa hata bibi kizee wa zamani aliyekufa miaka mingi sana
Toweka.
akawekwa pale, lakini wewe ndio kaonekana huko pale. Basi mimi nilifanya hivyo. Basi ile muda kwenda kuzika, tukatoka kwenda kuzika, mimi nikaa nimemtoa nyuma ya mlango pale.
Mm.
Basi mimi nikaa nimempeleka kambini kule. Basi tulikaa pale siku kadhaa kadhaa pale, na vyombo vyake baadhi tukawa tumevichukua chukua pale, vingine tukawagawia majirani.
Mm.
Maana mimi sikuwa navyo tena umuhimu, kwa maana tayari mimi kama mimi kwenye ulimwengu nimebakia peke yangu.
Eh. Mm.
Basi tukawa tumeondoka tumerudi kule kijijini.
Mhm.
Kufika kijijini siku hiyo usiku pale, tukajikusanya kambini, tumejikusanya kambini. Kila mtu alinisifia kwa kile nilichokifanya. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Basi kulipopambazuka asubuhi pale kunakaribia kucha, na maana kila mmoja litakuwa arudi kula anakotoka.
Mhm.
Basi mzee, wakati tunarudi kuna sehemu tulipita. Ile nyumba ilikuwa na zindiko.
Mm.
Na maana kama wewe pawa yako ni ndogo, basi ile sehemu huwezi kukatisha,
Huwezi kupita.
huwezi kupita. Lazima ujikute huko chini. Aidha ukiwa ukifika pale chini unaweza ukajikuta unatoka hata damu mwili wote.
Mm. Damu.
Yeah.
Okay.
Kutokana na ile nguvu ya pale.
Mm.
Na kama basi unakuwa nguvu yako wewe inakuwa bado kidogo ina power, mpaka aje mwenzako ambaye anaweza kafika akakugusa pale, mkajikuta mmetoweka.
Mhm. Mhm.
Basi ile kutupa macho hivi bana, namuona yule mtoto wa mamangu mdogo bana yuko pale.
Mhm.
Kaangania kabisa, nang'ana kutoka, lakini wapi?
Mm.
Kila akifanya hivi wapi?
Eh.
Basi mzee, mimi sikutaka kulaza damu.
Ehe.
Niligeuka kwa kasi ya hatari sana. Yaani nilichokifanya nikafika, maana power yangu ilikuwa ni kubwa, nimeshajiimarisha sana.
Eh.
Basi nilifika nikamgusa mara moja tu pap. Akaa kama vile kaamshwa kutoka usingizini hivi.
Mm.
Pale pale ghafla naye akapata nguvu ya kutoweka pale. Basi tukafika paka nyumbani. Akanishukuru sana, akaniambia la kaka, bila wewe sijui tu. Nikamwambia kwanza ilikuwa kwaje ukaenda pale?
Mm.
Akaniambia rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yako? Akaniambia ndio, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa namfundisha kuruka. Sasa katika tumeenda pale, nikajikuta mimi ndio nimepita pale moja kwa moja ndio nimeng'ang'ania.
Mm.
Nikamwambia sawa, lakini siku nyingine wewe na tahadhari dadangu. Basi dadangu aliniangalia sana akaniambia la, kwa hiyo kaka, ina maana wewe sasa hivi umekuwa na nguvu mara mbili yangu mimi. Umeweza vipi?
Mm.
Nikamwambia dadangu, baada ya kuingia huku hii kitu kilinipendeza sana. Na ndio maana nimeamua kufanya mambo mengi sana ili na mimi nikae katika hii nguvu.
Mm.
Akaniambia sawa, ni vizuri. Basi mzee, hata shambani kwangu kule
Mm.
nikaenda kujiimarisha sana, niliweka vitu vingi sana kule shambani.
Mhm.
Yaani hata kama mtu yoyote anapokuja kwa nia baya, awe mwizi awe nani, basi akiiba kitu chochote kile ambacho kiko kinahusiana na mimi aweze kuzulika.
Mm. Okay.
Basi siku moja nimekaa nyumbani, kuna mama mmoja akaja akiwa analia. Afika pale kwangu akaomba samahani sana. Nikamwambia mama, unaomba samahani ya nini? Akaniambia kuna kijana wangu aliingia shambani kwako,
Mm.
aliingia kuiba. Lakini sasa baada ya kuiba zile ndizi amekula, tumbo limevimba. Nilicheka sana. Nikamwambia mama, hiyo ndio faida ya mwizi.
Mm.
Na nilifanya hivyo ili kuwakomoa wezi wote.
Eh.
Mama akanambia, bwana mwanangu sio mwizi, labda ni leo tu. Nikamwambia basi mama, kwa sababu mwanao ndio leo na mimi nilifanya leo, wewe unaweza ukaenda, sina msaada wote na wewe.
Mhm.
Yule mama alinibembeleza sana. Alinibembeleza mno.
Mm.
Basi nikamwambia mama, naomba uende, ili swala mimi nitalifanyia kazi.
Mm.
Basi mzee, mama akawa ameondoka.
Ndio.
Alipofika tu kwake na mimi nikawa nimefika. Kweli nikamkuta yule kijana wake kalala pale. Nilipofika pale nikamwangalia. Basi nikafanya mazingombo yangu na najua pale.
Mm.
Nimevuta ile nguvu ikawa imetoka kwa yule kijana. Basi nikamwachia na kidawa pale, nikamwambia utampa hii, baadaye atakaa sawa.
Mm.
Basi mzee, kwa mara ya kwanza nilipoweza kukifanya hicho, kumbe yule mama bana kaenda kuwasimulia na watu wengine. Bana kijana kwa fulani amekuwa tishio sana.
Mhm.
Kijana wangu alienda shambani kwake kuiba kitu. Alipokula tu alivimba lile tumbo. Lakini nilipenda kwake ni msaada, alikataa kataa, lakini mwisho wa siku nimefika nyumbani naye akafika. Na akaweza kufanya kile alichokifanya yeye na akanipa dawa nyingine. Sasa hivi kijana wangu ameendelea vizuri. Bwana mzee, ile CV kazagaa.
Mm.
Ilipozagaa yule binti akaja akanifuata. Akanambia CV nimeanza kuisikia. Na mara ya kwanza ulikuwa muoga sana.
Mm.
Basi bibi ana hali ngumu sana na sio muda mrefu tunaweza tukawa tuko naye.
Mm.
Kwa hiyo nahisi nafasi ya bibi kwenye kilingo utalisi wewe.
Mm.
Nikaambia kweli? Nikaambia ndio. Maana yule bibi alikuwa na nafasi kubwa sana. Baada ya kutoka mkuu ndo anafuata nani?
Mm.
Yule bibi ndo anafuata watu wengine. Basi mzee, nikaona kwamba nikikemu ile nafasi nitakuwa niko mara mbili zaidi ya wenzangu.
Mm.
Basi kesho yake nika nimetoka mimi nimeenda shambani kwangu kule, nimeenda nimelima. Wakati nalima
Mm.
wakapita wanafunzi wawili, lakini hawakunisalimia.
Sawa.
Nilishukizwa sana na kile kitu.
Mm.
Niliwaita kwa hasira nikamwambia, "Nyie vijana, mbona mnapita bila kusalimia na maana hamkuniona?" Yule mwingine akaniambia, "Kwani tukusalimie ni nani?"
Okay.
Nikamwambia, "Wewe una wazazi kwenu kweli wewe?" Akanambia ndio, lakini mimi nawasalimia wazazi wangu, siwezi kukusalimia mchawi kama wewe bana. Alipozungumza vile nilimnyoshia tu kidole mtoto.
Mm.
Basi mzee, wakati yule kijana anaendelea kunijibu vile,
Mm.
basi mimi nilimnyoshia kidole pale pale kiasi kwamba kumfanya maneno yasitoke tena, akawa kama vile bubu yani.
Ah.
Basi yule mwenzake alipoona vile akawa amekimbia.
Mhm.
Ile kukimbia kule alikokimbilia, basi ghafla tuna mimi nikawa nimemtokea kule.
Mm.
Basi naye nimstopisha, nikamwekea ni vidu kwenye macho, akawa kama vile yaani ukungu kwenye macho asiweze kuona vizuri.
Eh.
Basi nikawa nimewaacha pale, mimi nikawa nimerudi shambani, nimeendelea na shughuli zangu.
Mm.
Basi nimeendelea zile shughuli zangu, natoka tu shambani, nakaribia kufika mazingira nyumbani, mara mamake na yule mtoto mmoja akawa kafika, akaanza kunielezea kijana wangu alikuwa anatoka shule, lakini cha ajabu kafika hazungumzi.
Mhm. Ndio.
Nikamwambia hazungumzi? Akanambia ndio. Nikamwambia basi hilo swala utakuja ulifikishe kwenye kilinge, watu wanaweza kukusaidia.
Huyu nani anasema?
Mimi nikamwambia yule mama sasa,
Ah, yani aliyeleta taarifa za mtu azungumzi ni nani?
mama yule mtoto alileta kwangu mimi, tulikutana naye wakati natoka shambani,
Alileta wapi? Huyu mama ni mshirikina au ni wa kawaida?
na yeye pia ni mshirikina.
Ah.
Nikamwambia wewe unataka hilo swala ulifikishe kwenye kilinge.
Mkuu anaweza kukusaidia. Yule mama akanambia, lakini wewe una nafasi kubwa sana, unaweza ukanisaidia kwa hili. Nikamwambia hata kama mimi nina nafasi kubwa, lakini lazima tufike kwenye kilinge kwanza ili swala liwekwe ili uweze kupata msaada.
Mm. Mhm.
Basi mzee, mimi nikakumbuka kwamba ina maana kumbe wale vijana ndio wafanyia vile, mmoja ni mtoto wa huyu mama eh? Ndio maana alikuwa anajiamini sana yule.
Okay.
Basi kwa sababu mimi nilikuwa najiamini na nguvu tayari, namshinda yule mwanamke, sikuwa na uwezo wa kuwa na wasiwasi aina yoyote ile.
Mm. Mhm.
Basi wafika kwenye kilinge pale, yule mama akafika zamu yake ya kuuliza, kutoa dukuduku lake, akawa ameelezea. Basi yule mkuu akawa ametazama pale, akawa ameona. Baadaye akanambia, kwa nini ulifanya vile?
Mhm.
Nikamwambia bana, nilifanya vile kutokana wale watoto hawana adabu.
Mm.
Nikamwambia tena hakuwa mmoja, walikuwa wawili. Walinikuta shambani mimi nalima, hawakuweza kunisalimia.
Mm.
Lakini nilipowaita kuwauliza, walinijibu ovyo ovyo. Mwingine akanambia kwamba huwezi kunisalimia mimi mchawi. Kwa kweli kitu kama kile mimi kiliniumiza sana.
Sawa.
Nikaona bora ule mtoto na mimi nimfundishe adabu ili siku nyingine atakapoona wakubwa aweze kuwasalimia.
Mm. Mm.
Basi yule mkuu akanambia kutokana na mamake kaisha kuja kulalamika hapo, basi tulikuwa tunakuomba kesho uweze kwenda kumpa tiba huyo mtoto na akae sawa, na hata pia mwenzake yule na yeye pia aweze kukaa sawa.
Mm. Mm.
Basi mimi nilimwambia kuwa kilinge nimekubali. Basi kulipopambazuka ile asubuhi, mimi nikawa nimeshaenda kufanya ile kazi usiku usiku ule.
Mm.
Basi yule kijana aliamka tu asubuhi yuko sawa. Basi tukawa tumeendelea na shughuli zingine.
Mhm.
Siku hiyo bana nilikuwa na majukumu yangu mengine ya kumenyamenya miogo nyumbani pale.
Ndio.
Mara akaja yule binti. Akafika pale tukasalimiana. Akanambia sasa tumeishi kwa muda mrefu sana, tuko kwenye mapenzi tu.
Mm.
Unaonaje tukioana kabisa tukafunga ndoa? Nikamwambia ni jambo jema. Akanambia tena sawa. Alafu sasa itakuwa ni vizuri zaidi ndoa yetu ikifungwa mara mbili.
Eh.
Nikamwambia funga mara mbili? Anambia ndio. Tufunge hapa kwa watu tunaonekana kawaida kwa binadamu, na pia tukaifungie kule kwenye kilinge. Nikamwambia kwa nini ndoa isifunge mara moja tu, kama tuchague ni kwenye kilinge kule, basi ifunge ndoa ya kichawi. Kama inafungwa huku kwa mazingira ya kawaida, ifunge katika mazingira ya kawaida.
Eh. Aha.
Nikamwambia lakini mimi itakuwa ni vizuri zaidi ni ile ndoa ikienda kufungwa kwenye kilinge kule. Basi yule binti akanambia sawa.
Sawa.
Basi mzee tukafanya maandalizi pale. Tumeweza kufanya maandalizi pale. Tukaenda tukaja tukatoa taarifa kule kwenye kilinge kule.
Mm.
Basi yule mkubwa wetu akatambia sawa. Basi tukafanya maandalizi pale.
Mm.
Ikafika siku ya ndoa. Basi tukawa tumefunga ndoa yetu ya kichawi pale. Basi ikabidi mimi na mwenzangu tuje kuishi sasa
Mm.
maisha. Unajua unapokuwa unaishi mara kwanza peke yako na unapokuwa umeishi na mwanamke,
Mm.
kuna baadhi ya mambo mnatakiwa myatengeneze na myaweke sawa.
Okay.
Lakini zaidi ya hapo mtajikuta mnafanya vitu vya ovyo ovyo. Ila kwa sababu mimi na mwenzangu wote letu lilikuwa ni moja,
Ndio.
kwa hiyo muda mwingi sana tulijikuta tuna base kwenye masuala ya uchawi uchawi tu, hatukuwa na vitu vingine.
Ndio.
Tulikuja tunawaza vitu vya kwenda leo tunaenda kuloga pale, kesho kwa fulani, kesho kwa fulani,
Mm.
ili mradi tu watu wa kuwatishia watu amani.
Mm.
Basi siku moja mimi mke wangu akaamka asubuhi, nikaenda kanisani.
Mm.
Alikuwa ni msabato.
Okay.
Kaenda kanisani pale. Sasa wakati yuko pale kanisani,
Eh.
kumbuka mle kanisani waumini ni wengi.
Aha.
Wakati yuko pale kanisani kakaja kabinti
Mm.
kajirani yetu.
Mm.
Kalipofika pale kakamuita mke wangu. Kanamwambia nitie mama. Mke wangu akamwambia mama yako yeye kakaa mbele sana kule.
Mm.
Kabinti akamwambia muite mama, mwambie. Mama akamwambia, mama mke wangu akamwambia nimwambie nini?
Mhm.
Bana wewe mwambie tu mama.
Ndio.
Basi yule mke wangu bado anakuwa anamuuliza hivi yule binti
Mm.
bana mpaka analia ni. Kwa hiyo ikabidi mke wangu aendelee kumforce
Mm. Mm.
ili ajue shida ni nini. Sasa wakati yule binti anakuwa anazungumza, maana kuna watu na wengine walikuwa wamekaa pale walikuwa wanasikiliza.
Mm. Okay.
Umeona? Basi anambia nenda kamwambie mama. Kamwambie mama. Kamwambie mama kababu kafariki. Sasa na wale waumini wengine sio kwa kanisani pale walikuwa wanasikiliza. Kwa ile watu kusikia kwamba kababu kafariki, ikabidi watu wakurupuke pale kanisani.
Mm.
Na wife wangu pia naye akatoka. Wote wakakurupuka wakatoka pale na yule mwanamke aliposikia ile swala. Bwana yeye, wale waumini kuja kufika nyumbani kwa yule mama kwamba kumwangalia kababu aliyefariki ni yupi.
Mm.
Kuja kumtazama mzee, wanakuta na yule fisi.
Mm.
Ina maana yule fisi huwa ana tabia ya kukorogewa uji asubuhi. Ina maana yule binti alipokoroga ule uji akuupoza. Na yeye alikuwa na maraka kwenda kanisani.
Mhm.
Kwa hiyo akakwenda katika kuunda kumnywesha yule fisi, alipoachama yeye akamimina moja kwa moja. Kwa hiyo uji ulipoingia kule tumboni ukawa umemchoma yule fisi, akawa amefanyaje?
Mm.
Pale pale amefariki.
Mm.
Sasa watu si ndio kuangalia nakuta fisi. Sasa bado anamuuliza yule mwanamke, ina maana huyu ndo kababu?
Mhm. Aha.
Mtoto akasema ndio. Bana waumini wengi walichoka sana.
Walichoka.
Walichoka sana.
Mm.
Na hata yule padri wa Kisabato pale naye alichoka.
Padri kiongozi wa Kisabato.
Naye alichoka. Maana alijua anakuja kukutana na mwili wa marehemu,
Ehe. Mm.
anakutana na fisi.
Ah. Aha.
Basi waumini wengi walibidi wamweke yule mama mtukati, waanze kumpigia maombi kwanza.
Mm. Mm.
Basi yule mama alipigiwa maombi sana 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 sana.
Mm.
Mke wangu alikuja nyumbani akaniletea hiyo taarifa. Basi mimi nilichukia kwa kile kitendo.
Mm. Mhm.
Nikasema lazima leo usiku huyu mwanamke apewe adhabu.
Mm.
Na nitamsisitiza sana mkuu wa Kilinge ampe adhabu huyu mwanamke, kwa nini kafanya hivyo?
Eh.
Basi ilipofika usiku tukawa tumetoka pale, tumeenda kwenye kilinge tukakutana kule. Basi lakini yule mama tukumuona.
Eh.
Ina maana watu walimpigia maombi mpaka ndani mwake mle, wakapekua kila mahali, wakachukua makorokoro yake yote yale yote yote, vyombo vyake vile nini vikachukuliwa vyote vikaenda vikatiwa moto.
Mm. Sawa.
Basi tukawa tumemfuata yule usiku nyumbani kwake pale, tulimkuta amelala.
Mhm.
Tukamzingira pale kitandani kwake, tukamwambia mbona hujaja sasa kwenye kilingi?
Mm.
Vitu vyangu vyote vilichukuliwa vikachoma moto. Tukamwambia ha, vilichoma moto eh. Basi tukaunganisha nguvu zetu pale, tukamshika, tukawa tumeondoka naye
Mm. Okay.
mpaka kwenye kilinge kule. Tulipofika kule, mkuu cha kwanza alimpa pole,
Mm.
maana tulijua labda ataenda kukutana na adhabu moja kubwa. Mkuu alimpa pole. Watu tulitikisa shingo zetu, yani vichwa vyetu, kwa kuonyesha kwamba tulikataa.
wala asisaidie kwa lolote lile.
Ndio.
Basi mkuu alituliza akatuambia, nisikilizeni. Hata mimi kabla kuwa mkuu ulishanitokea hili swala.
Mm.
Mtoto wangu alishawahi kufanya kitu kama hiki. Lakini mke wangu aliandamwa kwa vitu vingi sana.
Mm.
Na hata pia tulipokuwa tukikaa mke wangu walimtenga. Hata mimi pia walinitenga. Tulikimbizwa kwenye hicho kijiji mpaka mkaniona mimi nimekuja kuanzisha kilinge kingine huko.
Aha.
Ni kutokana na hilo swala.
Ah.
Kwa hiyo huyu msimhukumu.
Mm.
Kwa hivyo
Mhm.
sisi kama washirika inabidi tuwe tuna umoja, mwenzetu pale anapoumbuka tuweze kumsaidia ili tuendelee kudumisha chama chetu.
Mm. Mm.
Basi watu tulionyesha ishara za kuitikia kwa kutikisa vichwa.
Mm.
Basi yule mkuu alimkabidhi yule mama vyombo vingine, akamkabidhi na silaha za kujilinda zingine. Basi akaambiwa atatafuta fisi wake mwingine ili aendeleze kazi.
Mm.
Basi mzee, zilipigwa ngoma za kila aina pale, watu walicheza. Lakini mimi moyoni mwangu bado ile swala nikawa nitafakari sana. Nilikuwa na hamu sana na wale waumini, nipate kuwajua hata mmoja, nimshishe hata adabu.
Mm. Mhm.
Nilitamani sana. Basi tuliporudi nyumbani nikamuuliza mke wangu, katika wale waumini hata mmoja unamjua? Mke wangu alikuwa ameshanijua kwamba tayari mimi nimeshakuwa mtu wa visasi.
Mm.
Ibidi awe mtu wa kunituliza, akaniambia, mume wangu, haya mambo hayaendi hivyo. Ukiendeleza hayo mambo kwa hivyo utakuja kuwa mtu mmoja hatari sana.
Mm.
Na hata mwisho wa siku utajikuta umetoka kwenye uchawi umeingia kwenye ushetani zaidi.
Mm.
Japokuwa mambo ninayofanya ni nguvu ya giza, lakini huko unakotoka kwenda mume wangu acha.
Mm.
Usitaki kujaribu kupambana na viongozi wa dini.
Mhm.
Sisi kiongozi wa dini huwa tunapambana naye pale baada ya kumuona na yeye anataka kutuingilia. Nikamwambia mke wangu, ile ni jambo la udhalilishaji sana.
Mm.
Inawezekana ukamdhalilisha mwenzetu kiasi kile.